A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atumakinishe, atuhidi, atunusuru, atustiri na atujalie katika waja wake wema, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee huu mtihani mkubwa uliokuja duniani na atuhidi na atuongoze kwenye njia ya haki. Ndugu wapenzi, ni muda mrefu tokea tumezungumza au tumekumbushana. Leo tunakumbushana tena. Ukumbusho unamfaa muumini kama tulivyoambiwa. Mada yetu leo, mawili mabaya. Mawili mabaya sana, yani mambo mawili au tabia mbili zilizokuwa mbaya, hatari, hasara. Unaposikia binadamu jambo ni baya, ni haramu, ni hatari, ni bora uliache upesi. Kama pale unapoambiwa usende njia hii, kuna majambazi mbele, na unasikiliza maneno. Ukiambiwa usitoke leo, kaa nyumbani, unasikiliza maneno. Na ukiambiwa chakula hichi kimetiwa sumu, hutokila, maanake unajiogopea. Lakini binadamu mara nyingine akayajua mabaya na yenye hatari na yenye dhambi na yenye balaa, lakini akayashikilia, ikawa tabia yake. Kwa hivyo ni bora uache upesi, usidharau ukaendelea na hizi tabia au na haya mambo mawili tutakayoyataja. Maisha ni mafupi sana, mauti yako karibu na sisi sana kuliko chochote unachokifikiria. Kuinuka pale ulipokaa ukenda mahala pengine, umekaa juu ya kiti ukenda juu ya kitanda, basi inataka majaliwa. Unaweza usiinuke, mauti yakakujia. Umesimama unaweza usikae, umelala unaweza usiamke. Kwa hivyo mauti yako karibu na sisi sana kuliko chochote. Na huko mbele kuna mengi. La kwanza ni kaburi, halafu ni hisabu na malipo kwa yale uliyoyafanya duniani. Sijui nini fikra yako ndugu mpenzi juu ya haya mawili wenyewe yaliyokuwa mabaya na hatari ni dhulma na uongo. Dhulma dhulumati yaumul qiyama, katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiharamisha dhulma juu ya nafsi yake na akaiharamisha baina ya viumbe vyake. Hataki mtu amdhulumu mwenzake. Ikiwa hataki Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzidhulumu nafsi zetu, basi na ya mwenzako ni zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alama za munafiki ni kusema uongo. Kwa hivyo akatukataza tusiseme uongo, tuseme kweli. Kwa hivyo hizi ni tabia ambazo mtu huzipenda na akaendelea nazo mpaka kuondoka duniani. Ni hatari kubwa, unaharibu mengi ulioyafanya mazuri. Kwa hivyo ikiwa ni wewe au mwingine anayenisikiliza mwenye tabia hizi, basi tuziache haraka. Hal unapenda mazuri na raha za dunia tu na kusahau ulioandaliwa na Mola wako ya milele yasiyokwisha? Dunia itakwisha. Uko tayari kuishi na dhulma na uongo, ati mambo yako yanaenda sawa, maisha yako ni mazuri, umefurahi, unapata unalolitaka kwa kudhulumu na kusema uongo. Unawatia watu kwenye balaa ndani ya shimo la moto wako duniani. Unawadhulumu kila aina ya dhulma na kuwafanyia uongo na kuwaambia uongo.
Ukahisi uongo hautatoka? La. Waswahili wanasema mwizi siku zake 40. Kwa hivyo mwisho ukweli utatoka na balaa itakuwa, na labda maisha ya mtu uliyakoroga na ukayasqueeze, wanakuambia wazungu, kama unavyo squeeze ndimu na chungwa kufanya asir, kufanya juice, kwa uongo, na ukadhulumu watu, ukawapokonya haki zao na kuwapokonya heshima yao na kuwaharibia majina yao na maisha yao. Maana we ya kwako yanakwenda sawa? La, hayako sawa. Malipo ni hapa duniani, kesho ni hisabu, lakini kesho malipo yaliyoko ni ama aljanna ama nar, waiyadh billah. Kwa hivyo uko tayari kuishi na dhulma na uongo ati mambo yako yanaenda sawa? La, hayako sawa. Ni sawa gani hiyo unayoiona wewe? Ni uzuri gani huo unaofikiria wewe? Unajidanganya na kujitesa nafsi yako, hamna faida unayoipata ndugu mpenzi. Na hizi ndio tabia zilizoko sana, illa man rahima rabbi. Aliyekuwa mcha Mungu hizi sifa hana, maana ni sifa mbaya hizi, sio sifa nzuri. Hizi sifa za wanafiki, hizi sifa za makafiri, hizi sifa za aliyekuwa hamjui Mola wake wala hamjui mjumbe aliyeletwa akamfunza kila kitu. Ni yule anayetaka dunia akaiweka dunia machoni na moyoni na akilini, akasahau kuwa ataondoka, japo anaona wengi wanakwenda kila siku, lakini anafikiri kama ni mchezo tu. Lakini ikifika siku yako ya kuondoka binadamu, wapi utakimbia? Aina almafar, wapi utakimbia? Nani atakusaidia? Nani atazuia malakul maut asichukue roho yako? Maisha bora ni yale aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katuonya sana juu ya dhulma na uongo. Hivi ni vitu vibaya sana, maana hata ukisema uongo, ukamwambia mtu uongo, ukamharibia maisha yake, hiyo ni dhulma, ni aina ya dhulma. Kwa hivyo ni vipi basi haya mawili mabaya na maisha yetu tunayoishi duniani? Utasema mimi sijadhulumu, lakini ulimuoa mwanamke kwa kumdanganya, kwa kumwambia ya uongo na kumpangia maisha ambayo hutoweza kumtimizia, ukamtia kwenye trap, ukamtia kwenye shimo, akawa hajui akae mule ndani wala vipi atoke. Maisha yakenda yakaharibika na zaidi na zaidi. Kuna wale wanaowadhulumu watoto baada ya kuwaleta duniani, awe ni baba au mama, wote hao ni wazazi, wana hisabu na masulia ni yao, wao ndio wachungaji wa hao watoto. Wakawadhulumu watoto, hawakuwalea kwa kuwapa haki zao wala kuwafunza mazuri, ikawa wao ni mbio za dunia za kukusanya pesa, pesa, pesa. Na Mwenyezi Mungu anakuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyati salihat. Walbaqiyati ni yale mema mengine utakayofanya kwa kuwafunza watoto wako mazuri na kuwalea na kuwapa haki zao. Katika mema yaliyobaki ni mume na mke kuishi pamoja baada ya kuoana, yakawa maisha ni yale aliyoyasifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka mwisho akasema hum azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttakiun. Jazaa kubwa wamepewa mke na mume waliokuwa wataishi vizuri. Dhulma nyingi zinafanyika ndugu wapenzi leo, dhulma za kupokonya watu mali yao, dhulma za kuharibiana majina na heshima, ukamchafua mwenzako mpaka akawa hana sura ya kutizama watu. Ikiwa amefanya ubaya, si haki yako kumtangaza. Haki yako ni kumpa nasiha na kumwonyesha njia ya sawa. Lakini mara nyingine hajafanya lolote, lakini humpendi, unamchafua. Uongo ni mwingi, anasema white lies. Hakuna uongo wowote katika dini yetu ya Kiislamu, wala mweupe wala mweusi. Uongo ni uongo, hata kwa mtoto hufai kumdanganya, maana utamdanganya, mwisho atakuja jua na yeye atakuwa na hiyo tabia ya kudanganya. Maana anasema baba au mama Wanadanganya. Kwa hivyo na mimi nitadanganya. Leo dhulma pia iliyoko kubwa ni mwanamume aliyekuwa ameoa akakaa na mke wake miaka 30, miaka 40, halafu akajiona bado yeye ni kijana. Ujana gani ulionao? Jitazame kwenye kioo. Umeoa miaka 40, wewe uko kwenye ndoa bado ukali kijana, na uliyemuoa alikuwa mdogo na yeye kama wewe, lakini ukafanya dhulma ya kwenda kuoa mtoto mdogo, mwanamume wa miaka 60, 70 akaenda kuoa kitoto cha miaka 20 kama mtoto wake au mjukuu wake. Si unamharibia maisha? Si unamdhulumu? Au sababu una pesa? Hal pesa kila kitu? La. Waliokuwa hawana pesa wana raha, waliokuwa wana pesa wana dhiki, wana maradhi, kujitibu hawawezi. Mwanamume akaenda kuoa mtoto mdogo baada ya miaka 40, 45 amekaa na mke wake miaka 50, akajiona bado ye kijana, anatafuta ati mtoto mdogo. Unakwenda kumharibia maisha mtoto wa miaka 20, 22, 25. Wewe ushachoka kinafsi, kiakili, kinguvu, kila kitu, unajijua mwenyewe. Nini utamfanya mtoto mdogo yule? Na tunajua nini ndoa. Kuna haki za mwanamke, utampa haki zake za kimwili, utamridhia, na we hujiwezi, huna tena nguvu, huna tena raha, kila mara unaumwa hichi, unaumwa kile, maana baada ya miaka 40, 50 mwili unachoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila nikiwapa umri nawapunguzia quwwatul jism, nguvu ya mwili. Unamfikiria nini mtoto kumdhulumu kwa sababu una pesa? Raha ya siku mbili, alafu unaanza kumnyanyasa, umtimizie haki zake. Umemkusudia nini huyu mtoto wa watu? Hal wewe ungekuwa radhi mtoto wako hivyo afanywe wa kike? Lakini ona pale mwanamke maskini anapofiwa na mume wake au akaachwa, akaja kuolewa na mume labda mdogo kwake kwa miaka miwili mitatu, kila mmoja atamsema mwanamke huyo, kumwambia ni mwanga huyu mwanamke, anamhusudu mtoto watu wa kiume mdogo. La, kwa mwanamume halali, kwa mwanamke haram? La. Kwa hivyo hii dhulma kubwa. Yule anayekwenda kuoa kwa siri akazaa kwa siri, watoto wakafichwa wakawa hawajulikani, nini unafanya ila kupokonya haki za watu, haki za watoto wako? Hawajulikani ni wa halali wala ni wa haramu, unawaficha. Unamwogopa nani? Unasema uongo kwa kila upande. Kibiashara watu wanadanganyana, wanasemeana uongo, kufanyiana dhulma, dhulma, dhulumati yaumul qiyama. Ndugu mpenzi, hizi ni tabia chafu chafu sana. Nasema mu'min mu'mina, hizi tabia hana wala hataki kuzijaribu, maana ni hatari tupu. Bora ushike kijiti cha moto au kaa la moto kwenye mkono wako kuliko kuwa na tabia hizi mbili ambazo ni chafu chafu chafu. Lakini hatujali, madhali mimi nimesema uongo, maisha yanakwenda, nishamharibia mtu. Unakwenda kumdhulumu mwenzako kwa kumfanyia uchawi. Kwanza unafanya dhulma ya nafsi yako, unaingia kwenye shirk, unamdharau Allah subhanahu wa ta'ala aliyekwambia hana mshirika. Mbona humuombi Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie mabaya kwa fulani? Maanake hatofanya, Allah hakubali dua hizo. Kwa hivyo ukaona niende mimi nikamfanyie mabaya kwa mganga, kwa mchawi, nimdhuru yeye na kizazi chake. Umeisahau siku ya malipo, umesahau siku ambayo yauma tubla sarair, masiri yatatoka. Ulikwenda peke yako, ukenda ukafanya ulioyafanya, unayajua mwenyewe. Lakini yauma tubla sarair, siku masiri yatatoka. Unaonyeshwa televizioni yako kule ulikwenda na yale ulifanya. Ingekuwa huyo mganga anajua kazi, angejifanya mwenyewe tajiri kwanza, akawa bilionea.
Lakini wapi umeona mganga bilionea wala milionea? Hakuna. Hata aliyekuwa tajiri hakuna. Wako hahe hohe basi, hawajijui, hawajitambui. Ukafanya dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukaona hii kazi haiwezi, wacha nimpelekee mwingine. Ukamfanyia mtu dhulma maisha yake na kumdanganya na kumfanyia mabaya. Na wale wanaodanganya wako kwenye hatari sana. Sema ukweli, ukweli uchungu, ukweli unauma, lakini ni ukweli. Utafanya mabaya chini chini na kusema uongo mpaka lini? Unakula haki za mayatima, wewe uliachiwa, baba amefariki, watoto wake ni wadogo, ukenda ukazifanyia kazi wewe zile mali, usiwape watoto wake, wala usiwarithishe waliokuwa wana haki katika ile mali. Ukaila wewe, unakula moto ndani ya tumbo lako. Tunaisoma vipi Qur'ani bila ya kuifahamu, bila ya kufanya tadabbur za aya tukafahamu nini Mwenyezi Mungu anatueleza? Hali inatosha tu kuhitimisha Qur'ani? Hali inatosha kuwa unasali na sala yako haijakuachisha machafu kama haya? Wewe ikiwa kweli Muislamu, mu'min, mu'mina, unasali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna sala tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inaondosha na inakataza mabaya na machafu. Lakini nini umesali miaka ule swali? Je, yule asisali kabisa ndio hana hata nafsi, nafsi imekufa. Alqalb almayyit haingii isipokuwa shar, haisikii isipokuwa shar, haioni isipokuwa shar. Khairi zote zinampita na yeye wala hajui wala hajali. Kila siku tunazika wenzetu, wapi wanakwenda? Utamngojea atarudi? Wangerudi wengi. Na unajua kuwa kufa ndio mwisho wa maneno hapa, lakini sio mwisho wa kila kitu. Ni mwanzo wa maisha yaliyokuwa maisha ya kweli, maisha yaliyokuwa ya milele, maisha ya ama yana jazaa kubwa nzuri ama adhab ya milele. Wapi unataka kwenda? Mwisho wako unataka uwe vipi? Bado uko kwenye kusema uongo na kula haram na kufanya madhulma na kudanganya watu? La, mu'min mu'mina hana sifa ya uongo abadan. Manake ni sifa tuliyoambiwa hii ya wanafiki waliokuwa hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yoyote mwenye sifa hizi mbili chafu mbaya, bora achane nazo na atubu. Tauba nasuha, taubatan nasuha, tubu ila Allah. Allah anatuambia tutubu kwake, anajua tutafanya makosa. Kwa hivyo ikiwa uko tayari kutubu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Karim, Allah Rahim, Allah Wadud, Allah Latif, anatungojea turudi kwake. Tumekosa, atupokee, atusamehe makosa yetu na atupe mengi mazuri. Achana na hizi tabia za kukaa kudhulumu, ukawa wewe hujali, uko unakoroga tu maisha, unafanya unavyotaka, utafikiri umejiumba mwenyewe. Unaikumbuka siku uliyokuja duniani? Huikumbuki. Anaikumbuka ni wazee wako, mamako, babako na wale wengine waliokuona ukizaliwa. Lakini ujue kuna siku ya kufa utaiona. Malakul Maut akikujia atakuonyesha sharit, tape yako ya maisha, vipi umeishi, nini umefanya, wapi utakimbia. Utamwambia nenda urudi kesho? La, hakuna kurudi. Havunji amri. Sisi binadamu ndio tunauvunja amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukafanya tunayoyapenda, japo ni machafu ni mabaya, lakini ukayashikilia, hujali. Lakini malaika hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya walioamrishwa. Kwa hivyo malakul maut akikutembelea wala hakuletei message, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kishatupa message zamani toke imeshuka Qur'ani. Aya iko kwenye kitabu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti.
Leo, kesho, kesho kutwa, mwaka, mwakani, miaka mingapi, lakini tutakufa. Kufa si kuapizwa, kufa si kudhulumiwa, kufa si kuonewa. La, ni haki mauti na sote tutayapitia. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe yuko radhi na sisi, ameyapokea yale mazuri tuliofanya na ametusameh kwa yale mabaya tuliyoyafanya. Katuandalia mengi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini dunia inatughur? Na ametuambia isiwaghur dunia. Usiseme ibilisi, usiseme shetani, la. Nafsi ikiwa iko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utamwogopa Iblis, utaogopa watu, hutojali, utafanya unavyofanya. Lakini nafsi ikiwa saa yote iko na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ibilisi atakuogopa, Iblisi atakukimbia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidi kukufungulia mazuri na utaona vipi maisha yako yanakuwa mazuri. Si lazima uwe tajiri, labda huna pesa hata ya kula mkate, lakini nafsi murtah, unapata tumaanina wasaada, unapata raha nafsia, akili yako inatulia, jisimu yako inatulia, yote kwa sababu huna dhulma. Dhulma ya nafsi yako binadamu unaifanya, maana unasahau, unaanguka kwenye dhambi, lakini haraka uinuke utubu. Lakini dhulma ya kuwadhulumu watu au kuambia watu uongo na uongo na uongo, mpaka lini? Mpaka wapi? Kila kitu kina mwisho. Leo tunaona vipi dunia inavyobadilika. Wenzetu kila siku unasikia fulani kafariki, fulani kafariki, fulani kafariki, na watakuja sema wakati mimi na wewe tumefariki. Hii ndio hala ya dunia. Kwa hivyo lazima tuishi kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusingoje mpaka malakil mauti katutembelea tena tunababaika, tunataka kurudishwa duniani. Ukafanye nini duniani? Urudi wapi na hakuna kurudi? Ni one way ticket. Tutaondoka hapa, huko tunakokwenda ndio kwenye stori kubwa na mambo makubwa. Kwa hivyo tutengeneze akhira yetu kwa kuacha dhulma na kuacha uongo. Nani aliyeishi na uongo akapata raha nafsia? Hana. Anakuwa anababaika akili yake, anajuta, lakini wapi, mambo shayaharibu. Nani aliyemfanyia mwenzake dhulma na yeye akastarehe? Hakuna, hakuna starehe. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, tuwe katika wale waja wake wema, tuishi kwa yale aliyotuambia na alivyotufunza na alivyotuamrisha, na tuondoke duniani yuko radhi na sisi, ametupokelea amali zetu na aturithishe mabustani yake mazuri kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin.